Hili laweza kuwa kitu kigeni mno masikioni mwa wengi, lakini ni kitu kilichopo katika ulimwengu huu. Telekinesis ni hali ya kuwa na uwezo na nguvu za kiasili za kuweza kunyanyua na kusogeza kitu ama vitu kwa viungo vya mwili, hasa mikono, bila kuvigusa. Unaweza kusogeza kitu chochote kile bila kukigusa. Telekinesis tendo lake ni la physical, ambalo uwezo wake ni ule ule wa kusogeza vitu na kuvihamisha bila kuvigusa. Haijalishi kama ni telekinesis au psychokinesis, lakini matendo yote haya mawili ni sehemu mojawapo ambayo kisayansi bado yanaacha maswali mengi, huku baadhi ya watu katika tafiti na mabandiko yao wakizihusisha nguvu hizi na nguvu za giza. Lakini ukweli ni kwamba mind, ufahamu wa binadamu, ni kitu chenye nguvu mno, na kwa kweli tunachotumia kwa sasa ni sehemu ndogo tu ya nguvu ya ufahamu wetu tulionao binadamu. Kidini, hasa katika Biblia Takatifu, nguvu hii inaitwa imani, na tunaambiwa ukiwa na imani ndogo tu isiyozidi ukubwa wa chembe ya haradali, utakuwa na uwezo hata wa kuhamisha milima. Hii imani katika Biblia ndiyo telekinesis kwa upande mwingine. Watu hujaribu kumiliki hizi nguvu kwa njia mkato au kwa njia ya kujituma. Tunapoongelea mambo ya meditation, physical power, ability yoga, astral projection, astral practice na kadhalika, kimsingi tunaongelea telekinesis katika second stage, baada ya kuchanganya na maarifa mengine kama hayo. Lakini pia kuna wale ambao hupenda kumiliki nguvu za telekinesis kwa njia za mkato. Hapa ndio watu huingia mikataba na kuzimu na kufanya makafara, huku wengi wakiingizwa kwenye dini ya mashetani ili tu aweze kufanya mambo kama hayo. Siku hizi tuna manabii na mitume wengi wanaofanya miujiza mingi, hasa ile ya kuwapuliza tu watu na watu hao kuanguka au kunyosha tu mikono au kidole na nguvu yake kuangusha watu. Msidanganyike, ile si nguvu ya kimungu, bali ni aina fulani ya nguvu za telekinesis iliyochakachuliwa na mwishowe kuchomekwa jina la Yesu Kristo kupumbaza watu. Tuna waganga wa kienyeji pia wenye hizi nguvu, lakini huchanganya na mambo mengi ya giza na kuweza kuwapumbaza na kuwarubuni maelfu kwa maelfu. Telekinesis ya kiasili na isiyochakachuliwa haina madhara zaidi ya mtu mwenye hizi nguvu kuweza kufanya maajabu ya kusogeza vitu bila kuvigusa. Dunia bado ina mengi na mengi bado hatuyajui. Usiunyime ufahamu wako wa maarifa, bado kuna mengi huyajui. Ufahamu unaotumia kwa sasa katika mwili wako ni mdogo zaidi, haufiki hata chembe ya haradali kuliko ufahamu ambao mwili wako uko nao.